Karibu sana, hii hapa ni Longa TV na leo nimetembelea moja kati ya ofisi ya mtu ambaye kiukweli kabisa amekuwa ni hamasa na chachu katika tasnia nzima ya Bongo Movie. Mzee, karibu sana.
Nashukuru bwana.
Watu wanakufahamu kwa jina la DUMA. Nataka unitajie majina yako halisi matatu kama ambavyo yanatokea katika vitambulisho vyako.
Ya, majina yangu ni Daud Michael Tairo. Ndio unaanza darasa la kwanza, so mimi na mwili mrefu toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo ikawa rahisi ya, kwa hiyo sikusoma sana kifupi ya chekechea.
Okay, ukiwa unaanza darasa la kwanza hapa kati, kuna utaratibu wa kuanza, lazima ushike mkono hivi. Wewe kwako hiyo ilikukumba?
Ya, nikumba yake haikuwa ngumu sana kwa sababu mamangu alikuwa anajua kuongea vizuri na watu, kwa hiyo na uzuri nilikuwa na umri mrefu. Yaani nilikuwa na umbile refu zaidi, kwa hiyo haikuwa tabu mimi kushika sikio ya.
Wanasema ili uweze kufahamu mwanafunzi huyu ni bora zaidi ni afahamu vitu viwili, kusoma na kuandika. Ni miongoni mwa masomo ambayo lazima ukiwa shule ya msingi na chekechea ufundishwe. Kwako lipi ilikuwa ni gumu zaidi kati ya kusoma au kuandika?
Kuandika mimi mpaka kesho mvivu kuandika. Ila kusoma ni faster. Kuandika ba mimi mvivu sana. Yaani kuandika naona kama mlongo mkubwa. Yaani nahisi mimi ninachokijua si watu wote wajue tu faster. Yaani kwa nini tuandikiane ya.
Na nani ambaye alikuwa anakusaidia ukirudi nyumbani kwamba una homework sasa inabidi akushikishe mkono hapa afanye hivi kwamba hebu andika? Na katika zile herufi A mpaka E ni herufi gani ilikuwa inakusumbua kuiandika?
G liko tatizo. Yaani unajua yani G kwa sababu zaidi si unafanya tu hivi kama mbili. Lakini G ile hiki hivi si sometimes ndogo iwe hivi ya. So hiyo ndio ilikuwa ngumu kwanza, lakini nyingine zote kuzisoma ilikuwa haina shida na kuandika.
Okay, ulikuwa shule msafi mchafu mzee?
Niko katikati. Niko katikati, utundu ulikuwa mwingi. Unajua tukiwa darasani kipindi hicho watu wengi tunaanza mpira. Unaanza utoke fast, sometimes mpaka unachelewa home source unakuta ugali umevaa koti, unajua. Lakini mpira nilikuwa napenda sana mpira nilikuwa mdogo sana.
Mapumziko, kengele ikigongwa saa 4:40 kwamba wanafunzi wote inabidi watoke nje wakapate chakula. Nataka uniambie ulikuwa unapewa shilingi ngapi ya kwenda nao shule na ni chakula gani ulikuwa unapenda kununua sana? Na je, ulikuwa ni mtu ambaye ni wa kumegewa ice cream au ulikuwa unanunua ya kwako?
Mimi nilikuwa napenda ice cream za ubuyu. Lakini pia tulikuwa tunamegeana, lakini mimi nilikuwa lazima nifiche moja mfuko wa nyuma. Yaani lazima niwe nayo ya kwangu ili mtu akininyima na asubiri wamalize wote. Kula sina za kuitoa ya kwangu. Taratibu nakula. Unazijua zile kualingishia. Umeomba umekunyima, afu unasubiri wote wamaliza. Afu unakula taratibu. Ni kiminyato. So hiyo ilikuwa hiyo ndio style yangu kubwa sana.
Na mama asubuhi wakati unaenda shule, kiasi gani kikubwa ambacho aliwahi kukupa mpaka ukasema ah, leo kweli mama akafunguka mfukoni? Yaani na hukuwahi kupewa hiyo pesa ya matumizi mapumziko?
Hiyo ilikuwa shilingi 50, si shilingi 100, kitambo. Ni hela nyingi sana kwa sababu pengine unaweza kupata ice cream shilingi 2, shilingi ngapi, yani hizo shilingi 5, shilingi ngapi, yani ukiwa na shilingi 100 wewe au shilingi 50 ni hela nyingi sana shule ya.
Turudi hapo kwenye hela. Wakati wa ukuaji wako umekutana na 200 ya noti?
Mimi mkubwa, mimi mzee na miaka 35. Kwa hiyo hivi nishakutana navyo. Yeah.
Sawa. Sasa nataka kufahamu kitu kimoja. Ukiwa shule kuna mwalimu anakuwa maarufu sana. Anaweza akawa maarufu kwa masuala mazima ya kuchapa ama ni mwalimu ambaye anafinya sana. Nataka ushare na mimi mwalimu ambaye unamkumbuka na alikuwa maarufu. Yaani ulikuwa ukimuona ni moyo unatetemeka na unatamani kujificha kabisa.
Jina sio geni, alikuwa maarufu. Unajua tabia za wanafunzi, tuna tabia moja za kijinga. Tunaweza kuwa mwalimu ana jina lake halisi, lakini sisi wanafunzi tuna jina tunamtengenezea, tunamuita, afu yeye tulikuwa tunaita yeye anakuwa hajui. Alikuwa anaitwa Gilbert Msuya, kitu kama hicho. Lakini kuna jina tumemtunga Chogondingo, yani kama ana chogo yuko Chogondingo, chogo. Wewe ndingo ndingo anaingia, yani kwa hiyo sisi tunaelewa. Kwa hiyo ilikuwa anakuwa sana anachapa, yani umaarufu wake kupatikana na bakola zake, unajua za kugandisha zile. Akipiga ti, yani zinagandia kwenye na alikuwa anagundua ukivaa, unajua kujiradia, yeye anagundua. Ya, kwa hiyo alikuwa mnoko fulani na alihiti kwa sababu alikuwa anachapa sana wanafunzi. Yeah.
Ukizungumza na watu wa kuanzia miaka 90 kushuka chini atakwambia mimi nilikuwa naenda shuleni natumia baiskeli mbali, nimekutana na umande. Kwako hii imekaaje wakati unaenda shuleni? Yaani umbali wa kutoka nyumbani kwenda shuleni.
Ilikuwa si mbali sana na hata mama yangu alikuwa hapendi nisome mbali na nyumbani. Lakini pia baiskeli sikuwahi kuruhusiwa kwenda nayo shuleni kwa sababu unajua ukiwa mtoto unakuwa careless sana. Lakini nakumbuka nilivyofanya mtihani wa darasa la 3 nilivyofaulu, mama yangu alininunulia BMX, kipindi hicho baiskeli zilikuwa zinaitwa BMX. Yaani ukisikia BMX, yani mtaani watu wanakutambia mpaka basi ilikuwa nilinunuliwa hiyo, lakini si kitu ambacho nilikuwa naruhusiwa kwenda nacho shule kwa sababu nilikuwa Tunakotoka unajua kipindi kile vituo vya polisi vichache, uta mtu akupiga bonge la bao, baskeli ukaacha huko na ukakimbia. Yeah.
Kati ya matokeo ya darasa la 4 na darasa la 7, yapi kwako yamebaki kichwani mara zote?
Sasa darasa la ngapi? La nne ilikuwa naumiza kichwa sababu unajua unarudi nyuma. Lakini la saba unajua unamaliza, lakini yote yanaumiza kichwa yani, na yote yalikaa kwenye kichwa changu.
Wanasema mtu akiwa anamaliza darasa la 7 huwa anapewa nafasi ya kuchagua shule ambazo anawish kwenda kujiunga kidato cha kwanza. Na vijana wengi kuwaaminisha wazazi wao wanatamani kupata zile shule ambazo ni maalum, yani shule za wavulana tupu au wasichana tupu. Kwako wewe nataka unitajie shule ambazo unakumbuka uliziandika kwamba nataka niende shule hizi mara baada ya kumaliza darasa la 7.
Kwanza mnapofanya mtihani unakuwa na matumaini kwa unakuwa na matumaini ya kuwapa moyo wazazi. Kwa ilikuwa Azania, unajua kipindi hicho sasa kina Azania, afu mtani kwa mtu akisoma Azania unasema mshikaji, yani wote mnamrespect bro, katusue yule katika Azania. Kwa hata mzazi wako anakuwa na tabia kutolea mfano yule kijana wa mtaani pale ambaye amefaulu, ambaye anasoma Azania. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kila mtu anawaza hivyo, lakini baadaye tukapeleka mashule mengine huko ya mikoani ya ajabu ajabu, tukaja Dar es Salaam tukasoma, tukumaliza. Kwa hiyo ikawa vuluma hizo baada ya kufeli. Tulifeli darasa la saba, nilifeli.
Ah, hiyo ni exclusive mzee. Darasa la 7 wewe kwako ikawa mtihani mkubwa.
Yeah, kwa hata kurudi shule tumeenda kwa sababu wazazi walitaka tuende. Hivyo tumeenda tukavurunda vurunda, lakini tukarudi na maisha yakaendelea, lakini right now tuko sawa.
Turudi hapo kwenye kufeli. Wakati umeanza shule darasa la kwanza, la pili, naamini ulikuwa ukirudi nyumbani unakutana na chakula kimefunikwa kwenye hotpot safi. Maisha yakawaje baada ya kufeli darasa la 7 kwenye masuala mzima ya msosi? Yalikuwa ni ile kwamba Daudi hayupo, mwacheni atakula mwenyewe atajua, au ilikuwa bado wanakuzingatia kama mtoto?
Uzuri unachomshukuru Mungu, mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Kwa hiyo hakuna mtoto mwingine, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo kwa uzingatiaji uko pale pale. Na mzazi ni mzazi, anaweza kukasirika dakika 5, masaa yanabakia yote yanakufurahia. Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu, na uzuri nilishaonesha utolo long time, kwa hiyo walijua tu matokeo ya baba anachokilima atakivuna. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anaona ni mtu ambaye sipendi shule, lakini mwisho wa siku nilikubali kusoma ili kumridhisha mzazi wangu, lakini baadaye nikaona umuhimu wa shule. Yeah.
Na mara baada ya kutofanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza, utaratibu ulifuataje? Ulipelekwa shule za mtu binafsi ama ikawa imeishia safari hapo?
Nilipelekwa lakini sikufanya, yani nilipeleka shule nyingi, unajua kila nikienda huko tumebondana huyu, umembonda huyu, umefukuzwa. Yani ilikuwa matukio mengi ajabu ajabu ambayo sipendagi sana kuelezea. Yani yanaweza kuleta image mbaya kwenye brand yangu. Lakini tufanya matukio ajabu ajabu mengi. Unajua kipindi kile hata darasa saba yenyewe kuna tabia moja hivi. Nadhani zilikuwepo baadhi ya shule nazo. Yani darasa saba ukimaliza kuna vyoo vya shule. Mnachukua mkaa au rangi, mnamtukana yule mwalimu ambaye alikuwa anakosa sana. Mnamtukana matusi, yani mnaandika jina lake na matusi kwa sababu unajua rudi tena shule. Kwa tulifanya matukio afu baadaye kumbe alifika kule. Kwa hiyo ilikuwa ni picha mbaya sana, lakini so far tumeshakuwa tunakumbuka tunakuwa tunafanya ujinga ujinga sana.
Kwa historia yako inaonekana ulikuwa ni mtu mmoja msumbufu sana. Nataka uniambie sasa, wakati labda ile unamaliza darasa 7, shati lako la shule lile ambalo ulikuwa ukivaa, wengine wamekuwa na utaratibu wa kuliandika, kulichora sana. Nataka uniambie hilo shati ulifanya hivyo au wewe ulisema hapana, mimi hili labda nina mtu ambaye nitampa mtoto mama mkubwa au mama mdogo?
Maybe tulikuwa kipindi tunamaliza shule ulikuwa na ujanja fulani umetoka ile shati ya ulikuwa ukivaa shati ulikuwa umelikata huku na kana ndo mjanja. Kwa mimi langu nilikata, nikatoa mikono ile nikakaa tu ndani, nikaa nimekaa nikitamani naliangalia fresh. Yeah.
Okay. Niliwahi kumsikia mtu akasema kwamba mwanamke ambaye amefunga naye ndoa ni mwanamke ambaye alisoma naye kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Turudi kwako, wakati unasoma sekondari na primary, msichana ambaye labda uko naye sasa hivi kwenye mahusiano ni yule ambaye ulitoka naye kule, ama mzee umekuja kubutua juu kwa juu tu kwa kutana naye?
Ngumu, ushapita wengi hapo. Yaani huko ushasahau kabisa huko, sikumbuki hata mmoja. Yeah.
Okay. Miongoni mwa kampeni kubwa ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi ni kuepusha watoto wa kike kupata ujauzito wanapokuwa shuleni, na serikali imekuwa ikipiga kukemea sana kwamba wanafunzi hususan watoto wa kike walioko sekondari na shule ya msingi wasipate mimba. Nataka uniambie, wakati unasoma ni kipi unakikumbuka kwenye swala zima la mimba? Kuna mwanafunzi alipata mimba ama labda ndugu yako alishawahi kupata mimba wakati anasoma?
Na nilikuwa na kwenye crew yetu tulikuwa na mshikaji alimtia mtu mimba. Kipindi kile na wazazi wenyewe wanakupa na ulikimbia. Unajua eh? Kwa alikuwa darasa la 6 nadhani hakufanya mtihani wa darasa la 7. Yeah, alikimbia kijijini, kwa Morogoro si wapi huko. Si Miono si wapi unajua wenyewe huko. Alikimbiaga tujamwonaga tena mpaka leo na sijui alioaga huko akashiki. Unajua kipindi hicho kwa mna mambo ya simu nini kwa mna, kwa hiyo mnashindwa communicate na watu wengi.
Wanasema shule yoyote ile inakuwa na mtu maarufu.
Shule yoyote ile. Yaani ukienda utasikia kuna kundi mara Peacemaker sijui nini. Nataka unitajie makundi matatu ambayo unayakumbuka shuleni na yalikuwa yanabamba kweli kweli kipindi hicho mkiwa shuleni. Makundi matatu tofauti.
Kuna washikaji wanajiita Boys to Men, Not by Nature, yani kuna watu wanajiita, kulikuwa na tabia ile makundi, unajua kipindi kile Marekani ndio wana hit sana. Yaani ndio sikiza sasa muziki wa Marekani. Kwa mtu achukua kundi la Marekani jina lile anaiweka hapa na kuna crew yao kama Marekani wale wapo saba na wanakuwa saba. Kila mmoja anavaa jina la mtu kule. Kwa sababu Not by Nature kuna mtu ambaye anaitwa Treach, kamjua Treach. Boys to Men mshikaji sio anaitwa nani. Kwa hiyo nao walikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaiga mpaka uvaaji yani. Not by Nature kwa watu wa hip hop, Boys to Men watu wa R&B. Kwa hiyo hadi mavazi yao nini yani. Hizo ndio kitu ambacho nakumbuka. Lakini pia Not by Nature walikuwa ni watu magangster nini, wana mpaka na mademu. Unajua bicho, sisi ni mademu. Sina washikaji wengine tu wana mademu, unajua wale watu wa lava lava nini yani hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakumbuka yani. Baadaye unajua kumbe ulikuwa ujinga na utumwa tu ule ya.
Okay. Nataka kufahamu kitu kimoja. Wakati unasoma shuleni, nataka uniambie darasa ambalo ulikuwa unapenda sana kulitembelea. Kuna ile utaratibu mwanafunzi anasoma darasa fulani, lakini yeye kila siku utamkuta anaenda darasa fulani kila siku.
Darasa ambalo nakuwa na mtu ambaye na jinsia tofauti, nadhani inatambulika hiyo. Hata muda wa kuondoka na sometimes unamsubiria muondoke wote, na sometimes mkono ni mbali lakini unamsindikiza, unajua ile unamsindikiza mpaka afike huku, wewe unarudi zako home. Unakuwa unafarijika zaidi. Kwa hiyo darasa wote ambako kunakuwa na watoto wazuri au mwanafunzi mpya akihamishiwa hiyo shule, kila mtu anapendaga yeye ndio wa kwanza kuwa rafiki yake. Na kipindi kile tulikuwa na mambo ya kududu kama sasa hivi, unajua Ukiwa mtu akiwa karibu na wewe tu, demu wangu huyu, yani unasikia fulani, hutaki mtu mwingine yote amsindikize nini, yani hivyo. Ya hiyo ndio ilikuwa hobi yangu kubwa.
Na mtu akikutana na Daudi Michael Duma anamuona ni kijana mtanashati, anapendeza, amepata mafanikio. Nataka uniambie wakati unasoma shuleni, wakati unaripoti ile kidato cha kwanza mara baada ya kuwa umepelekwa katika shule ambayo ulipelekwa, nataka uniambie suruali yako ya kwanza kuvaa mzee ilikuwa ni pana sana ama ilikuwa ni nyembamba kama hizi ambazo sasa hivi vijana wengi wanavaa?
Kipindi cha nyembamba huwezi kuvaa. Ilikuwa ni bwanga na ninunuliwa size inaongezwa kidogo ili ukue nayo ili usiwasumbue wazazi. Unajua so unajua kuna kipindi unaweza miezi 6 mtu anakuwa miezi 7 ametanuka hivyo, unasema nyewe ndio tulikuwa na balehe hizi, unajua. Kwa hiyo tumenunua size kubwa kidogo na uruhusu kuvaa katakezi, unajua unapandisha juu kidogo, unapiga mkanda. Ilikuwa bwanga of course, na malinda lazima mawili matatu yawepo. Ndio lenyewe, na chini pale tulikuwa tunakunja, yani suruali ipo chini hivi lakini inakunjwa tena hivi ili ukiwa mrefu nakunjuliwa inasimama. Yani hivyo vitu ambavyo tumepitia. Yeah.
Kuna mtu nilipiga naye story akaniambia kwamba yeye kuna siku alishia kumsindikiza msichana alikuwa anasoma naye. Baada ya kufika kule akaulizwa huyu ni nani, ikabidi aseme yeye ni mwalimu kwa sababu yule msichana alikuwa kidogo amemwacha umbo. Nataka uniambie wewe kipi ambacho unakikumbuka ulishai kumsindikiza mtoto wa kike kwao na ukakutana na majanga?
Shadundwa. Shadundwa kwa sababu kulikuwa na makundi unajua Na makundi mara nyingi tulikuwa na makundi, labda kwa mfano kundi letu sisi likimpiga mtu mmoja wa kule, kwa mnajumuishwa wote. Kuna hiyo gang yenu akutoa mtu wote anapigwa. Kwa hiyo sikujua kumbe kuna mwenzetu mmoja alifanya balaa huo mtaa huko. Kwa mimi nakumsindikiza msichana, kumbe kuna watu wanasema akija mtu yote wa huko, unajua vizuri tunadili naye. Kwa hiyo mimi sikuwa nilidundwa, nilikimbia. Nilidundwa vizuri tu katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo nikadundwa, nikarudi home, kalialia fresh. Wakaenda huko watu wakamaliza, lakini yeah, nilikoma kusindikiza. Kwa hiyo nikamwambia bwana, tuishie hapa, huko sio kuzuri. Yeah.
Ukitaja A-list ya wasanii wakali Tanzania ambao wametoa movie nyingi nzuri na bado wapo vizuri kwenye tasnia hii ya filamu, huwezi kuacha kulitaja jina la Duma. Nataka uniambie wakati unasoma kipindi hicho sanaa ilikuwaje kipindi hicho wakati unasoma, nani ambaye alikuwa anatikisa sana kwenye sanaa nzima ya maigizo?
Mimi nilikuwa napenda ni Tausi, kwa nakumbuka. Tausi nimeangalia sana karibu ni episode zote. Tausi, tukaja mambo hayo. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naangalia Sumbi na Bocha. Najua vijana sasa hivi hawajui hao Sumbi na Bocha. Hata mwenyewe nadhani sio age yako, yani huwezi kuwajua. Sumbi na Bocha ni watu ambao wameanza kuinspire. Tukaja kina Waridi, Aisha, lakini mimi nilikuwa mpenzi sana nilivyoanza tamthilia ya Tausi. Yeah, tunaangaza Tausi, kuna ile ya Kiingereza ilikuwa inachezesha kulala Sunset Beach. Kama nakumbuka Sunset Beach kwa ushawahi kusikia, ilifanya mpaka serikali ikafungia. Watu wengi walikuwa wanasinzia darasani. Kwa saa 4 saa 5. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimefuatilia nikiwa mdogo, nilikuwa napenda mambo kuangalia maigizo. Yeah, lakini sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuwa mwigizaji.
Nataka uniambie kitu kimoja. Wakati unasoma darasani kipindi hicho, kuna watu ambao umesoma nao sasa hivi labda ni viongozi wakubwa serikalini, na je, bado mna ushirikiano ule?
Darasa yetu si hajatoa viongozi. Sisi hajatoa kabisa. Hakuna viongozi kabisa. Madereva, wezi, wakabaji ndio imetoa. Kweli, yani Watu tunasoma nao wengi wakabaji, wengine wapo jela, wengine sio, yani viongozi hapana. Kweli hatujazalisha viongozi darasani kwetu.
Wakati unasoma nataka unitajie jina la waziri aliyekuwa na dhamana katika Wizara ya Elimu kipindi hicho kama unamkumbuka.
Sikumbuki, nilikuwa nimkumbuka waziri wa ulinzi toka Mlema sijui, akatengeneza vituo vya polisi vingi, tulikuwa tunafurahi vituo vya polisi sababu tulikuwa na kabwa anafanya nini, na kipindi kile kulikuwa hakuna vituo vya polisi, kulikuwa na zoni. Kuna kumbuka zoni za CCM, ndio mtu akamatwa akaiba anapelekwa kwenye zoni. Lakini kulikuwa mna vituo. Kwa hiyo mtu ambaye alikuja kuhit kabisa na mkumbuka kichwani kwangu kwa Mlema, Lyatonga Mrema, alikuwa waziri wa ulinzi kitu kama hicho. Ndio alianzisha kufungua vituo vya polisi. Nadhani ni mwanzilishi nadhani. Kwa hiyo alifungua vingi, kwa hiyo tulikuwa tunamfurahia sana kwa sababu ilikuwa watoto kidogo kuoneonewa kabakabwa nini kwa inapungua ya.
Sawa, utalii ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho lazima utakisoma. Nataka ushare na mimi kipindi hicho. Mlishai kwenda tour yoyote kwenda kutembelea kivutio chochote ambacho kinapatikana Tanzania wakati unasoma shule?
Mimi nilikuwa sipendi kusafiri. Mimi nilikuwa scout, nilikuwa naendaga mambo mazoezi nafanya muda wa kusafiri, mimi nachukua hela na sepa. Yaani sijawahi, sipendi kusafiri, mimi sipendi kusafiri. Hiyo ndio allergy yangu kubwa. Sipendi yani kitu kabisa, sipendi kabisa kusafiri.
Ukikuta mwanafunzi hapendi mpira, basi atakuwa anapenda movie kwa hali ya juu sana. Nataka uniambie kipindi wewe unasoma enzi hizo katika hizi timu mbili ambazo sasa hivi ni hatari hapa, Simba na Yanga. Nataka uniambie kipindi hicho mabishano yakianza Simba na Yanga, darasa linachafuka kiasi gani?
Na ilikuwa chafuka sana. Unajua zamani tulikuwa hatuna, ni ngumu kuona wachezaji mpira sio nini. Tulikuwa na magazeti picha, geto kwako unabandika mapicha yale ya timu, wachezaji hivyo Unakata kuna gazeti unakata, unaweka Big G, unabandika ukutani. Mimi nilikuwa mjanja sana. Mimi nilikuwa napenda timu zote. Mimi timu inayoshinda ndio hiyo hiyo. Timu ikifungwa naikataa. Yaani mimi Simba na Yanga nilikuwa napenda timu zote. Mimi bendera mpaka leo, mimi sina timu maalum. Itakayoshinda ndio hiyo hiyo. Ikifungwa mimi nakataa. Ya, kwa niko hivi.
Nataka unitajie nyota watatu unaowakumbuka wa mchezo wa mpira wa miguu kipindi hicho wewe unasoma, hawa bwana ukipita kwenye gazeti kokote unakojua lazima majina yao yanatokea.
Saidi Mwamba Kizota, Abdalla Kibadeni, hao watu wawili. Abdalla Kibadeni kwa kipa kitu kama hicho. Yani watu wawili hao walikuwa nasikumbuki kwa timu gani. Sio Yanga sio Simba, lakini Abdalla Kibadeni na Saidi Mwamba Kizota. Bolizozo, si ndio Bolizozo, si ndio nani, ndio hao hao. Sasa nakumbuka baadhi, sio wengi sababu nimeacha kupenda mpira muda mrefu sana.
Nataka ushare na mimi kuhusiana na morning speech. Ukiwa sekondari lazima asubuhi kuna tukio zima la morning speech kwamba Daudi Michael njoo mbele hapa uzungumze chochote. Mzee, hebu nikumbushe morning speech yako ya kwanza kuzungumza na ilikuwaje?
Sikumbuki, afu ilikuwa ya ovyo, kwa hiyo sikumbukagi. Sikumbukagi, afu ilikuwa ya ovyo.
Moja kati ya walimu ambao kila unayeongea naye anakuambia mwalimu wa Kiswahili mimi sitamsahau. Kulikuwa na zile bakora ambazo zinapita mgongoni, labda ameuliza kitu fulani, wewe bado ndo unajiandaa lakini huyo kashafika. Hebu niambie mwalimu wa Kiswahili unamkumbuka vizuri na kipi ambacho hautaweza kukisahau kutoka kwake?
Uzuri wa Kiswahili kina mambo mengi sana. Kwa hiyo na hakuna mtu ambaye Kiswahili alipatia, yani akaenda moja kwa moja ujue hiyo ana kipaji, lakini Kiswahili kilisumbua watu wengi sana. Mwalimu alikuwa anaitwa nani? Isa nani? Isa Matuta Suma, kitu kama hiki, Isa Matuta au nani? Alikuwa kiingia watu wanasema leo shughuli ipo. Yaani hamna mtu kipindi zamani nakumbuka watu wengi hawapendi Kiswahili, kusoma Kiswahili. Kwa sababu tulikuwa tunaamini kujifunza Kiingereza ndio ujanja. Yaani mtu akijua Kiingereza ndio yani ndio msomi. Kumbe mtoto Kiingereza ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye akijamsumbua Kiswahili. Yeah.
Ukiwa unasoma kuna hadithi za Malebo na kuna hadithi za Ponjolo kwenye Kiswahili. Tuanze na hadithi za Malebo. Kuna ile nyimbo ambayo walikuwa wanaimba sana. Kama unaweza mzee mshare na mimi ukumbuka hadithi za Malebo. Unakumbuka nini yani wakati kipindi hicho mwalimu akisema leo tunasoma shairi la Malebo. Sasa natakiwa wote muende na verse moja, yani tune iwe ile ile, usikimbie kwenye mstari.
Kitu moja mshikaji. Yeah, bana. Sikumbuki kitu kabisa.
Ushai kufika nyumbani na kumwambia baba mimi sitaki shule kabisa kipindi hicho, na umepelekwa shule, mwambia mimi sitaki shule.
Kumwambia uweze, lakini unamwambia masela tu. Yaani kumwambia mzee, kumwambia usitaki shule ni uongo. Unaona kama utapata laana. Unajua kipindi kile laana ni kitu ambacho kinaogopewa sana, afu hujui mwelekeo wako maisha ya uko wapi. Hauwezi kumwambia la masela, unajua ile kwa sababu ishara ya kutega uende shule maana hutaki shule. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatega shule. Yaani hivyo. Sisi kuna sehemu moja Mabibo kule inaitwa NIT ambapo sasa hizi pale mnaona soko la ndizi, lakini pale kwa msitu kote. Ukiingia mle ndani Mnacheza mpira watu raia kwa waoni nje wanapita kwa msitu tupu yani. Lakini kuna viwanja vya mpira, maembe. Kwa mkiingia mnashindia maembe, nini, viazi, mnafukua viazi vya watu, miogo ya watu, mnakula tu maisha na mpaka muda wa shule di. Sasa mnaambia wenzenu bado mpitie muda wa shule, mnarudi wote wale wale. Yeah.
Katika ndugu ambao uko nao sasa hivi, naamini wakati wa sherehe yako ya kumaliza darasa la saba kuna watu walikuletea zawadi. Nataka uniambie mtu ambaye alikuletea zawadi wakati unahitimu darasa la saba na hutaisahau hiyo zawadi.
Ilitumwa na basi, nakumbuka marehemu mamangu mkubwa. Ilitumwa basi kutoka Korogwe ikaja Dar es Salaam.
Na ilikuwa ni zawadi ya aina gani?
Mara nyingi ilikuwa ni ile taji, lakini pia kulikuwa na suruali. Mimi napenda sana mchele mchele na Bahama. Kwa zilikuja zile mpya ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho na kompas. Yaani vitu wa shule shule na vikaje vidogo vidogo vile ambavyo kama vya kuandaa kwenda form 1. Yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho kinakumbuka zaidi ni harakati za kuwakumbusha watu hususan wanafunzi kujua kwamba kuna gonjwa hatari la ukimwi. Nataka uniambie wakati uko shuleni, kipindi mwalimu akiingia sasa kufundisha somo la biolojia kuhusiana na masuala mazima ya ukimwi, hususan kwenye topic ya reproduction. Nataka uniambie tension ya wanafunzi ilikuwaje wakati mnaanza kufundishwa reproduction?
Watu wengi walikuwa wapendi, lakini kutoka hapo uoga unakuwa mkubwa zaidi. Hata kama ulikuwa unataka kumapproach mtu kimahaba, mambo kama yanapungua, unajua ile yeah. So tulikuwa unajua tunafundishwa, lakini unaanza kuogopa sasa. Unajua yani kitu unajua unaambiwa ukipata tu wewe unakufa yani, unaelewa? Na kuna watu ambao wanaona kabisa alikuwa anaumwa labda wana mapele kibicho. Unajua ukimwi wa zamani tofauti na ukimwi wa sasa. Ukimwi wa zamani mtu akipata mapele, madonda, manini, yani mpaka watu wamuogopa yani, unajua sometimes tunakufa kutokana na zile stress za watu kuwatenga, yeah.
Okay. Duma Daudi Michael, nataka uniambie sanaa yako ilianzia shuleni?
No.
Kwa nini? Na wakati shuleni kulikuwa na somo zima la stadi za kazi. Andaa movie yangu na kuita Duma, sasa nataka uigize sini ya mwanafunzi au mwalimu. Ipi utaicheza kwa weledi zaidi?
Zote, kwa sababu ni maisha ambayo nimepitia. Kwa sababu nimeona walimu wakifundisha na tuna walimu na mbwembwe nyingi. Nakumbuka kuna mchezo mmoja kwa Kaole, Chiki alicheza kama mwalimu Chwaka. Kuna mbwembwe fulani zile sisahau, napenda yani mpaka kesho. Sema ndo haikuwa DVD wala nini nini, kitu ambacho nilikuwa napenda. Mwalimu Chwaka akiingia watu wote, Mwalimu Chwaka kaeka bakora yake hapa na mbwembwe na kizibao fulani. Yani unaona kabisa kuna karakta nyingi za walimu ya.
Cha mwisho, wanasema kuna sheria mbili ambazo zinabidi zitengenezwe. Watu wengi ambao wamekuwa wakifollow wasanii wakubwa inaonekana ni idadi ya wanafunzi kuanzia sekondari mpaka walioko vyuo degree. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiperuzi udaku ni wanafunzi kwenye YouTube channel. Je, unakubaliana na serikali kukata wanafunzi, yani mtu ambaye anakufollow asiwe mwanafunzi? Hiyo itaathiri kitu chochote katika Instagram account yako?
Kwa mimi haiwezi kuathiri kwa sababu mimi naamini serikali ina maono zaidi ya mimi. Unajua mimi ni mfanyabiashara, lakini kuna watu wamesomea uongozi, kuongoza watu. Kwa hiyo mpaka wamesema hivi kuna kitu nikiona. Mimi nani nibishe. Lakini pia mimi nafanya kazi kwa niaba ya dunia, sio Tanzania peke yake, sio wanafunzi peke yake. Unaweza kukuta nchi hiyo kati za wanafunzi, lakini kuna watu Dubai wananiangalia, kuna watu South Africa wananiangalia. Kwa hiyo kama hapa ni sahihi wao kuokoa jamii ya Watanzania, sio mbaya. Na hata hao wanafunzi wao kama inawezekana kuvumilia, wavumilie, watakuja kuwa wakubwa na wataniona, watanifollow. Yeah.
Sawa. Mimi nadhani tumekuwa na siku nzuri sana, tumepiga story nyingi sana Duma. Cha mwisho nataka unitajie movie zako tano ambazo sasa hivi mtu anaweza kaenda pahala popote na akazitazama, zile ambazo unazikubali za moto kabisa, tano. Kamera hii hapa.
Ya, cha kwanza naanza na tamthilia Siri ya Mtungi, ndio mama yangu, ndio baba yangu, ndio mlezi wangu mimi kwenye sanaa, yani ameweza kuichukua brand ya Duma akawa Duma. Cha pili, movie yangu inaitwa Nipe Changu ambayo nadhani imeonyeshwa sana sana sehemu nyingi, yani ukianza kuuza Nipe Changu watu wanifahamu. Lakini pia kuna filamu nifanya marehemu Mzee Majuto inaitwa Mfadhili Wangu. Kuna filamu hatujaachia mfano Woya inaitwa Kesho Yangu. Nadhani mwaka huu itaachiwa pia, tulizindua Mlimani City mwaka juzi. Kwa hiyo filamu ya nne, tamthilia nitaje Chenga ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Lakini pia tuambie tu filamu ya tano, Mchongo Sio. Yeah, nadhani nimecheza karakta tofauti tofauti. Yeah.
Thanks for your time mzee.
Shukrani sana.
Kesho yangu mimi ni kubwa na ni nzuri zaidi, lakini wewe subiria kesho ya Duma pamoja na Uwoya kwenye bonge moja la movie yetu Kesho Yangu. Endelea kusubscribe kwenye YouTube, hii hapa ni Longa TV, back to school bado tunachangamsha mzee, gari limewaka, nani wa kulizima? Cha muhimu tukutane share. Mimi naitwa Dafoga kwenye Instagram, Facebook na Twitter kote huko. Karibu sana.